This time nataka nimkaribishe aliyeambatana na Eric Shigongo. There is something that he wants to share with us concerning hichi kitu tunachokiona hapa Mbeya. Karibu sana. Tupige makofi wakati anakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Mwambie jirani yako kwamba leo ni siku yangu ya ushindi. Alafu mwambie kama una namba yangu chukua namba yangu kabisa, usinichukulie poa. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Mimi naitwa Zakayo Shushu, ni meneja masoko wa kampuni ya Chapride. Chapride ni kampuni ambayo inajihusisha na usafirishaji, ni taxi mtandao. Ni kama ambavyo mnaona makampuni mengine ambavyo unaweza ukatumia simu yako ya mkononi ukaita usafiri, aidha bajaji ama pikipiki ama taksi, si ndio? Ukaweza kuita. Sasa tuna kampuni inaitwa Chapride. Makampuni yote ambayo mnayafahamu ambayo tunayatumia, najua hapo sasa hivi kwenye akili yako na kampuni inakuja. Yeah, hayo ambayo mnayatumia yote ni makampuni ambayo sio ya kwetu. Ni wawekezaji kutoka nje na mataifa mengine wamewekeza kwetu. Wangapi wananielewa? Yaani ninachotaka kusema ni kwamba tulikuwa tunafundishwa hapa kuhusiana na swala na somo zuri la uzalendo pia. Kupendana sisi kwa sisi, kuthaminiana sisi kwa sisi, kutiana moyo na kusaidiana. Sasa kampuni ya Chapride ni kampuni ya nyumbani, yani ya Tanzania. Ni kampuni ya mzawa mwenzetu. Na kwa bahati nzuri sana mzawa mwenyewe yupo hapa. Ni Mheshimiwa Eric Shigongo. Tafadhali. Hayo makofi hayatoshi, hebu ongeza makofi tena mengi. Yes, kitu ambacho alikuwa anakisema mheshimiwa ni kitu ambacho anakiishi mwenyewe. Aliiona hiyo opportunity kwamba mbona watu wengine tu wanakuja wanaanzisha makampuni haya, sisi tunashindwa nini? That's why Chapride iko hapa. Sasa nataka nieleze kwa kifupi tu utofauti wetu sisi kama Chapride Tanzania pamoja na makampuni mengine ya usafirishaji. Kwanza hivi ninavyozungumza, kama una simu yako mkononi na una bando, basi tafadhali ingia kwenye simu yako, alafu nenda kwenye sehemu inaitwa App Store kwa wale watumiaji wa iPhone. Kama unatumia simu za Android, unaenda kwenye sehemu ambayo ina ile Google Store ile. Unaenda kule unaandika neno Chapride. Chapride kama inavyosomeka pale. Ukishaandika pale, download, click button ya kudownload. Najua wapo wengine ambao hawana bando. Hebu muhotspot mwenzako, mguse jirani, mwambie jirani. Mwambie jirani, hebu fungua hotspot tafadhali. Hakuna hata ni KB chache tu hizi. Udownload. Hakikisha una download wakati naendelea kuzungumza kuhusiana na Chapride. Chapride ni kampuni ya usafirishaji na tunatoa huduma za kusafiri au kusafirisha watu pamoja na mizigo ama bidhaa. Mkifungua huko mtaona kuna service nyingi sana hapo zipo. Kwa ambao wameshafungua najua watakuwa wameshaanza kuona. Tafadhali mdownload hiyo wakati naendelea kuongea. Utanielewa zaidi. Sasa utofauti wetu wa kwanza wa sisi Chapride na makampuni mengine, tofauti ya kwanza kabisa kwamba sisi ni kampuni ya nyumbani, ya kizao. Huo ni utofauti wa kwanza. Lakini utofauti wetu mwingine ni kwamba sisi ndio kampuni yenye gharama nafuu zaidi kuliko kampuni yoyote ile ya usafirishaji. Changamoto tulionayo ni kwamba Watanzania wengi bado hamjatufahamu vizuri. Sababu pia tuna muda mfupi tu tumetoka kuilaunch, tumelaunch siku ya Valentine kwani mwezi wa pili. Kwa tunavyoongea leo tuna kama miezi mitatu tu. Kwa sasa tumekuja kuwaambia kwamba tunayo huduma njema ya gharama nafuu, ya haraka na ya uhakika. Na tunatoaga ofa mara nyingi sana. Tunatoa ofa kwa ajili ya wanafunzi, tunatoa ofa kwa ajili ya watu kwenda makanisani, tunatoa ofa kwa ajili ya watu kwenda kuhudhuria mechi za mpira na ofa nyingine kadha wa kadha. Kwa hiyo pia kwa hapo, kama una Instagram, ni mtumiaji wa Instagram, unaweza pia ukatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, ukaandika tu neno Chapride. Ukifika kule utatufollow, utabonyeza button ile ya follow, utaona pale huduma zetu mbalimbali ambazo tunazitoa. Huduma mbalimbali ambazo tunazitoa. Kwa hiyo sasa mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyote mnaifahamu Chapride. Hebu mgeukie jirani yako mwambie unaifahamu Chapride sasa. Anza kuitumia. Kila Jumapili huwa tunatoaga ofa za watu kwenda makanisani bure kwa kupitia Chapride.
Nimesema kila Jumaa. Kwa hiyo wale ambao sasa huwaga wanapataka kisingizio akiamka asubuhi Jumapili, anamwambia Mungu, unajua mwenye nauli iliyobaki ndio hii ya kwenda kantini na kula maandazi. Kwa hiyo Mungu, nitasalia hapa hapa. Mungu ulisema uko kila mahali. Tafadhali, Chapride tunayo hiyo nafasi ya kuwawezesha na kuwasaidia Wakristo wote siku ya Jumapili kukusanyika nyumbani mwa Bwana. Mwambie jirani yako Chapride iko pamoja na wewe. Kwa hiyo sasa tulisimamisha ile ofa kwa sababu tulikuwa tunaendelea kupush na ofa nyingine nyingi sana tunazitoa. Lakini kwa nafasi ya kipekee sana, bahati nzuri leo nimepata upendeleo kwamba mimi naongea kama meneja masoko, lakini mkurugenzi wangu wa kampuni yuko hapa. Kwa hiyo alikuwa ananong'oneza pale, anasema watu wote waliohudhuria leo, kesho Jumapili waende kanisani na Chapride bure.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.